Na uko na mwanamke ambaye kila wakati yeye ndiye analeta ideas, wewe uko na dhahabu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna wanawake wengine wako sharp sana kwa kufikiria. Utapata kila wakati anakupatia idea, anakuambia mume wangu, nilikuwa nafikiria tufanye kitu fulani, nilikuwa nafikiria tujenge kabanda kakuku hapa tuweke kuku, nilikuwa nafikiria tuanzishe kabiashara kakuuza hata ice cream. Yaani anakuja na mawazo kila wakati. Ukiwa na spirit ya umaskini bado hautakubaliana na mke wako, kwa maana wewe kama mume, zile spirit zitakwambia inaonekana huyu mke wako anataka kukuovertake, ama anataka kukua kichwa, ama anataka kukua yeye ndiyo msemaji wa familia. Mbona kila kitu yeye ndiye anasema tu, yeye ndiye anasema tu? So ile spirit inainuka umpinge. Bwana Yesu asifiwe. Na unapompinga, hiyo spirit inafanikiwa kuleta umaskini kwa familia yako, kwa sababu jua ya kwamba umaskini unapokuja kwa familia yako, hautakula tu mke wako peke yake, unawakula nyinyi wote pamoja na watoto wenu, pamoja na wageni wenu, pamoja na marafiki zenu. Mtu ananipata? Kama utakuwa wewe sio mchapakazi na mume wako sio mchapakazi, basi mgeni hata akija kwenu hawezi pata kitu chochote cha kula, kwa maana hamna kitu chochote. Ukikutana pengine na mtumishi wa Mungu barabarani pale anatembea, huwezi mwambia mtu wa Mungu unashika hii, hata unaweza panda bajaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Wewe mwenyewe hauna kitu chochote. Sasa ni nani atafurahi pamoja na wewe? Kila mtu atakuwa analia pamoja na wewe. Mtu ananipata? Lakini ukiwa mchapakazi, familia yako mkijitahidi nyinyi wote, wewe pamoja na mumeo, kila mtu ni mchapakazi, kila wakati mkate hautakosekana kwenye meza yenu. Naongea na mtu? So huyu mwanamke ambaye tunaambiwa hapa anatenda mema, alikuwa mke kama wewe, ya kwamba hutafuta hata shamba akalinunua kwa fedha zake mwenyewe.
Mwenyewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
So kataa kukuwa mwanamke mvivu, kuwa mwanamke mchapakazi, na mume wako pia awe mchapakazi, na mnaposaidiana utapata ya kwamba kila kitu itakuwa sawa.
Nakataa kuwa mvivu kwa jina la Yesu.
Na pia tuko na baadhi ya wanawake wengine hata wakiwa wachapakazi, anasema tu hizi hela ni za kwangu, hataki mume wake ajue ama hataki washirikiane.
Cha kwake tu.
Hiyo ni makosa. Mtu ananipata? Neno linasema ya kwamba kila mtu ataacha wazazi wake, ataambatana na nani?
Amen.
Na mumewe. Na hawa wawili, hawa watu hawatakuwa wawili tena, bali atakuwa mwili mmoja. Sasa jua ya kwamba chochote unachofanya ni kwa ajili yako na familia yako. So ukiwa mwanamke mpumbavu unasema pesa zenye umepata ni za kwako tu, basi unaleta madhaifu na unaleta ufukara na hakuna jambo lolote.